Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM wamekuja na miradi ya kutengeneza roketi, mashine zitakazotumika katika sekta ya samaki, matibabu na lishe. Naibu Makamu Mkuu wa Chuo cha UDOM Bi Winnie Esther Anderson amebainisha hayo wakati akitembelea banda la UDOM katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam.
Naitwa Winnie Esther Anderson, ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma anayeshughulikia mipango, fedha na utawala. Mwaka huu tumekuja na bidhaa mpya kuwaonesha Watanzania, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na bidhaa tofauti, nyingine tumeziongeza mwaka huu, kuanzia aina za mashine ambazo zinasaidia katika sekta ya samaki. Lakini tumeangalia wanafunzi wetu wameingia katika uwanja wa kutengeneza rockets na vile vile maeneo ya vyakula, lishe bora na katika kutibu maradhi mbalimbali kwa kutumia lishe asilia. Lakini kuna bidhaa mbalimbali ambazo mnakaribishwa kabisa kuja kuziona katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma. Kikubwa ni kwamba UDOM inajipambanua kwa kuangalia matatizo ya jamii ya Watanzania na kutumia akili za wanafunzi wake na wafanyakazi wake kuangalia namna ya kuzitatua. Kwa hiyo katika maeneo mbalimbali ya afya, ya teknolojia, kila eneo ukija Sabasaba utaziona. Siri ya mafanikio ni kujituma. Wanafunzi ni wazuri, wafanyakazi wanawafundisha ipasavyo, mazingira yanaruhusu, vifaa vya kufundishia ni vizuri. Kwa hiyo kila mwanafunzi anayefika UDOM anapata malazi mazuri, mabweni mazuri, madarasa mazuri na miundombinu mizuri ya kujifunzia na kufundishia. Kwa hiyo kutumia hilo, wale wanafunzi wenye vipaji maalum wameweza kuja na hizi bidhaa mnazoziona hapa ambazo hamwezi kuzikuta kwenye banda lolote Sabasaba hii. Chuo kikuu chochote duniani kinaendeshwa kwa kutumia tafiti. Hata hizi bidhaa tunazoziona katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma zimetokana na tafiti za wanafunzi na wafanyakazi, kwa maana ya wanataaluma. Bila tafiti huwezi kuja na teknolojia mpya. Bila tafiti huwezi kuja na ubunifu wowote. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dodoma kimejipambanua katika hilo eneo, pamoja na ukweli kwamba kuna changamoto za rasilimali fedha kwenye tafiti, lakini tunaendelea kujitahidi katika hilo eneo. Kikubwa, tafiti zetu zimejikita katika jamii ya Watanzania. Tafiti zinajikita katika kutatua matatizo yaliyoko katika jamii zetu Tanzania.